Jemedari.
Kwani kalizua
Hizo tweet za jana.
Si ndio hizo tweets?
Au jana ulikuwa umelala jemedari, au ulikuwa uwanjani unaangalia mechi ya Dar City wewe?
tweet sasa?
Maana mnajua kuna wengine mlipitwa nyinyi, mlikuwa wakati ule unajua mechi inaendelea ile.
Mimi bwana niko kiwanjani na ndugu yangu Wilson Oruma.
Ah, basi wewe ulipitwa.
Lakini ulipitwa, hujapitwa.
No, sijapitwa. Tweet nimeziona na tuko na Huruma, baadaye tunajadili sasa, namwambia bwana hebu angalia.
Mkaa mnajadili wewe na Huruma. Bwana hii ime
Anarudi ananiambia bwana hebu wewe mzee, mbona kama hizi tweet zimefutwa? Nikamwambia mimi nimeona sasa hivi tu zimefutwa vipi? Na mimi kuingia bwana nikijaribu naona
Kujiridhisha.
imefutwa. Lakini sasa kwa sababu zilikuwa zishakwenda mtandaoni na ndugu yangu Musa Jacob Mwakisu almaarufu Babu Cheche alikuwa kaziweka, ikawa tayari nishazinyakua.
Ndiyo.
Na nikitoka hapa na andiko lake.
Ukazibeba. Una andiko.
Baba.
Mimi nilijua labda hii kwa sababu ni mfanyabiashara mwenzio utalimezea mezea.
Kwa nini mambo hili lipita hivyo? Tukiwa kwenye biashara tunafanya biashara.
Tukiwa huku
Lakini ukipotoka sasa tunasema umepotoka. Ndio utaratibu.
Sasa kwa nini umsemee nje kama mnakutana kufanya biashara hujai hata kumshauri?
jemedari.
Kwenye jambo gani? Mimi sio mshauri wake.
Eti jemedari wa eti jemedari anakuambia ukipotoka
Hizo ni sio kuwa mshauri wake, si katika story. Yeye anasubiria naye aende akatwite akashushe mzigo. Unamshauri kama mnakaa mnafanya biashara, unaweza kumwambia kirafiki tu.
Sio mshauri wake mimi.
Hicho sio kwa mshauri wake.
yeye mwenyekiti mwenyewe kakwambia yeye sio mshauri wake, sio
Yeye mshauri wake. Mimi sio mshauri wake.
Sasa kama mtu una access ya kukaa naye na kuongea naye, si una uwezo wa kumwambia chochote bwana jemedari?
msemaji wake. Sasa swali hilo ungeanza kumuuliza mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Ngoja mimi nimwambie kitu kimoja ambacho unajua yeye anawezekana anakiona cha urahisi rahisi tu.
Mm.
Unajua unapomzungumzia Mohamed Dewji Mo, unazungumza na unamzungumzia mtu ambaye ni VIP.
Mhm. Mhm.
Sawa. Imagine wewe au mimi niko kwetu Mtwara, wala sifanyi issue za hizo za biashara ya nini.
Mm. Mm, yeah, mpira. Mhm.
Sawa, kwa sababu mimi yani Mo namuona wapi?
Mm.
Na ngoja nikwambie na kwa sababu ipi?
Sasa ndio sasa hivi unafanya. Ehe. Eh.
Kwa unapokwenda kuonana naye unaonana na mmoja kati ya watu wakubwa kabisa kwenye nchi na bara la Afrika, kwa sababu kuwa tajiri namba 15 bara la Afrika sio mtu mdogo.
Wazito. Ehe. Mm. Sio kitu kidogo
Sio kitu cha mzaha.
Sio mtu mdogo.
kabisa.
Kwa hiyo mnapokwenda mnazungumza yale ambayo wewe amekupeleka.
Mhm. Mengine unayaacha hayakuhusu.
Yaani mimi nikifika pale nianze kumshauri Mo, unajua una tweet sana. Ndio kilichonipeleka hicho.
Eh. Eh, sasa nasema mengine hayakuhusu, yaache kama yalivyo.
Una tweet na mambo ya Simba. Si anaweza akafungua mlango keta askari akasema niondolee huyu.
Na wewe
Kuna mzee mmoja.
Huyu kilichomleta hapa
hutaki hizo.
Sikiza
hakijui.
Akijui.
jemedari.
Mimi nimepata bahati ya kuongea na tajiri, nazungumzia yaliyo nipeleka nichukue jambo langu.
Eh. Yaliyokupeleka tu.
Sasa kama nataka ushauri
Kuna mtu mmoja,
Eh.
tutakutana Twitani.
No.
sikiza, kuna mtu mmoja nikupe nini?
Eh.
Kuna jamaa mmoja aliteuliwa kwenye nafasi ya juu kabisa katika nchi.
Mm.
Nafasi ya juu katika nchi hii. Sasa ya juu ndio.
Mbona ya juu?
Sasa mtu mmoja akaenda.
Eh. Eh.
Yeye mwesi unajua wale watu kujitia kwenda kuzungumza na bosi.
Eh. Kwamba ndio anaweza kusema lolote.
Bosi, umepata uteuzi lakini hii nafasi bwana, hii nafasi ngumu sana hii.
Aya.
Akaambia ngumu eh? Basi naanza na wewe. Sasa hivi anafungua mageti.
Akanyoa.
Kanyoa, kumtoa pale alipokuwa, kampeleka kufungua mageti.
Ndio nachomwambia Tunu, kilichonipeleka mimi pale. Wala sio habari yake kwenye Twitter nini, mimi nashughulika naye. Biashara yetu ile ndogo, mimi mfanya biashara mdogo, napata kile.
Mm.
Sasa kama nataka ushauri, ndio huu tutautengeneza.